Ya haleluya. Nakujia na title hii isemayo ubunge wa Gwajima na kadi ya CCM chukueni, ila wito wake mwachieni, ametimiza wajibu wa mhubiri. Narudia tena, ubunge wa Gwajima na kadi ya CCM chukueni, ila wito wake mwachieni, ametimiza wajibu wa mhubiri. Alichokifanya Gwajima, katimiza wajibu wa mhubiri. Huo ndio wajibu wa mhubiri, yaani mhubiri wa neno la Mungu. Hivyo alivyofanya Gwajima ndivyo alivyotakiwa kufanya. Nitasoma maandiko tutaelewana, lakini niongeze pointi hii kwamba kama kigezo cha kuwa mbunge na kuwa mwana CCM ni kuto kuongea kuwa Mungu ndiye kinga ya kweli na mponyaji wa kweli, basi chukueni vyote, mwachieni Yesu, kwa sababu maneno ya Gwajima ni Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu ni yeye yule jana na leo hata milele. Wote waliomkimbilia walikuwa salama. Yeye ni kinga ya kweli. Sasa niseme ama nisome maneno ambayo wengi tulisoma wakati Magufuli kaweka msimamo na kuyasoma maandiko haya. Magufuli aliweka msimamo na kuyasoma maandiko haya, lakini kuna wahubiri kadha wa kadha pia nao walisoma maandiko haya. Hayajabadilika, ni yale yale, na mhubiri mwingine yoyote ambaye Mungu wake sio msimamo wa kiongozi wa kisiasa ataendelea kusoma maandiko haya. Acha wahubiri ambao mtazamo wa kiongozi wa kisiasa au viongozi wa kisiasa ukiwa kwamba tumtegemee Mungu, na wahubiri wanasoma mahubiri ya kumtegemea Mungu. Msimamo ukiwa tutegemee sayansi, na mahubiri yanageuka na maandiko wanaanza kutafutiza na kutunga tunga, kwa sababu nitakusomea maandiko yote wanayosoma, utajua kabisa maana yake sio hiyo, ni maandiko ya kutunga tunga, kujaribu kutafuta kuhalalisha kisicho halali kwa kutumia Biblia. Maandiko haya wengi tulisoma Magufuli alipoweka msimamo kwa kutegemea Mungu na kuamini Mungu. Wengi tulisoma, na hata wahubiri ambao leo wanasema vinginevyo walisoma maandiko haya. Katika Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Maandiko haya tulisoma kwamba njia ya Mungu kuponya nchi ikiwa imepigwa na tauni, imepigwa na njaa, imepigwa na ugonjwa, njia ya Mungu kuponya si sayansi ya waovu, sio wale pengine ambao hata mwanaume kwa mwanaume wanaoana, mwanaume kwa mwanamke wanaoana. Kile watakachovumbua ndio njia ya Mungu ya kuponya ulimwengu, ya kuponya nchi. Wote tulisoma maandishi haya Magufuli alipokuwa anasoma, tulisoma na wahubiri ambao wanasema vinginevyo walisoma haya kwamba njia ya Mungu kuiponya nchi na janga, kuiponya nchi na janga lolote litakaloikuta ni watu kujinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Mungu na kuziacha njia zao mbaya. Mungu anasema basi ndipo atasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Gwajima haya ndiyo ambayo anasimama nayo mpaka leo kwamba kinga ya kweli ni Mungu. Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele, aliyetuponya wakati wa Magufuli, aliyetuponya kwa kutumia Biblia, aliyetuponya ni yeye yule.
Kama tuliomba wakati ule na tunasema ile njia ilitusaidia, basi Mungu habadilishwi na kirusi. Kama tunasema tuliomba, kama tunasema tuliomba, kama tunasema tuliomba na Mungu alisikia, Mungu habadilishwi na kirusi. Hakuna kirusi ambacho kikija awamu ya pili au ya tatu chenyewe kiko juu ya Mungu. Gwajima ametimiza wajibu wake. Huo ndio wajibu wa mhubiri. Katika Zaburi 107, Zaburi 107, 127, 127, mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye afanya kazi bure. Kama tu mumeamua kupatana kwamba mutaendelea na uovu, mutatafuta njia mbadala mtakayoita ndo njia Mungu aliyotumia kuokoa watu, mfanyacho mwafanya kazi bure. Kama mnasema sayansi, sayansi ni Mungu anapitia huko. Mungu haponyi watu bila kuacha dhambi. Mungu haponyi watu bila kuacha dhambi, bila kuacha maovu. Sio Mungu, nakataa kabisa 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 kabisa. Mungu haponyi watu bila kuacha dhambi. Hakuna namna ambayo Mungu atatumia sayansi yoyote, atatumia yoyote, atatumia udongo, atatumia mafuta, atatumia maji. Mungu ninayemjua mimi haponyi watu bila kuacha dhambi. Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, na anakusamee baada ya wewe kutubu. Kutubu ni kufanya U-turn, kuacha njia zako mbaya. Sasa hiki ambacho kinaonekana sasa na wahubiri wanaanza kuunga mkono kwamba sayansi hii ni njia ya Mungu kutuokoa, ni maarifa. Hayuko Mungu anayeponya watu wakiwa wanaendelea na uovu. Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hayuko Mungu, hayuko, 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 hayuko. Litakalompata Gwajima litampata kwa sababu ya imani na Mungu na kitu fulani ambacho nitaongea hapa na nitakisoma hapa katika Ezekieli sura ya 3, Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu ambaye mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Gwajima katimiza wajibu wake. Anachoongea, wanadamu tuache dhambi. Kinga ya kweli na dawa ya kweli ni wanadamu tuache dhambi. Kinga zingine zozote tunazosema kinga bila kuacha dhambi, tunajichosha. Mungu hayuko pamoja nasi. Kinga zozote, kinga zozote, kinga yoyote, tunajichosha, twafanya kazi bure, tuamka mapema kwa kujipotezea muda na kuchelewa kulala na kula kwa taabu, kwa kujipotezea muda tu, twadungwa misindano kwa kupoteza muda tu, twafanya kazi bure. Gwajima katimiza wajibu wake. Sasa pana watu wameasaliti maandiko haya, wameasaliti maandiko haya. Niongeze na andiko lingine. Mungu huupiga ulimwengu kwa sababu ya dhambi, na Mungu huwaponya na kuwaokoa watu na kuwalinda watu wakitubu na kuacha dhambi. Mhubiri kuhubiri ya kwamba kinga ya kweli, ya kweli, kinga ya kweli na uponyaji wa kweli Ni mwanadamu kuacha dhambi. Anatimiza wajibu wake. Kama ni ubunge, ubunge hauruhusu, kama ubunge hauruhusu mtu kukataza dhambi na kutangaza kwamba uponyaji wa kweli na kinga ya kweli iko katika Mungu, huo ubunge uchukuliwe, wito wa mtu huyo aachiwe, wito wa mtu huyo aachiwe. Na kusomea haya maandiko haya. Haya maandiko haya ndio maandiko ambayo yapo, yataendelea kuwapo. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28, nisome mstari wa 15, nitaruka, nitakuja mstari wa 58. Kuna sana nasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake zote ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa ingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanishia na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamizwe. Vitakufukuza hata uangamizwe. Sasa maneno yangu mengine yako hapa. Kama hutaki, mstari wa 58 sasa, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho Bwana wetu Yesu Mungu wako, Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliyokuwa ukiyaogopa, naye yataambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata atakapokwisha kukuangamiza. Mlango wa watu kuugua ni dhambi, na mlango wa watu kupona ni kutubu dhambi na kuacha dhambi. Hiyo ndio kazi ya mhubiri. Narudia tena, hakuna sayansi, hakuna sayansi anayoitumia Mungu kuponya watu bila watu kuacha dhambi. Hakuna sayansi, hakuna Mungu ambaye anaponya kutumia sayansi bila watu kuacha dhambi. Hakuna, hakuna. Na watu hawa wakiacha dhambi, wakatenda waliotakiwa kutenda, huwa sayansi haihitajiki kuwaponya. Ni yule yule aliyeruhusu waugue ndiye anayeondoa ule ugonjwa. Sasa kidogo nigusie hawa ambao sasa wameamua kuyakana maandiko haya. Wameamua kuyakana maandiko haya. Wameamua kuanza kusoma maandiko ya kwamba inatupasa tuzitii mamlaka zinatoka kwa Mungu. Mimi ninavyosoma kwenye Warumi 13, mimi ninavyosoma kwenye Warumi 13 wanayosoma na kwenye Petro, naona Mungu anasema tuzitii mamlaka katika mema. Ninaona mstari wa kwanza wa pili kweli umesema ashindanaye na mwenye mamlaka ushindana na Mungu. Lakini mstari wa tatu anasema kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Watatu na wanne unasema mwenye mamlaka ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Na ukifanya mema hutakiwi kumwogopa mwenye mamlaka. Sio utende dhambi, uzini, uibe, utapeli mali za watu na sadaka za watu kwa kuambia mtabarikiwa mbinguni. Wewe unaendesha gari hapa hapa. Unaambia sio utapeli watu, uibie watu, ujifanye tajiri, watu wabaki madeni matupu.
na wahitaji, wewe useme utii mamlaka. Hapana, hapana, hapana. Wewe ndio unatakiwa uitii, kwa sababu kwanza unaibia watu. Lakini mtu anatenda mema, hashuhudiwi uzinzi, hashuhudiwi dhambi, huyo ndo alazimike, kwa sababu Warumi 2:9 nasema dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, mwanadamu Myahudi kwanza na Myunani pia. Lakini heshima na utukufu ni juu ya kila mwanadamu atendaye mema, atendaye haki, Myahudi kwanza na Myunani pia. Mimi sasa nitende haki, niishi kwa haki, lakini bado nitegemee njia za uovu kujilinda na kuwa salama. Kwa sababu waovu mnapokataa Mungu, unakataa kuacha umalaya, unakataa kuacha zinaa, unakataa kuacha ulevi, unakataa kuacha rushwa, unakataa kuacha fitina. Wewe ndo, kwa sababu kurudi kwa Mungu ili akuponye lazima uache hivyo. Ndo mnaamua kutafuta njia mnazoziita za kisayansi. Sasa hawa wanaoanza kusema tuzitii mamlaka, ukiangalia wao wenyewe, kuna mmoja anasema tuzitii mamlaka, lakini alitumia neno moja kusema mamlaka zisilete chokochoko kwa wahubiri. Unaweza ukawa unaitii mamlaka ukaiambia zisilete chokochoko. Unaweza ukawa unaitii mamlaka, kwa hiyo huko ni kutii mamlaka huko. Kama kutii mamlaka ni kuto kuisema kinyume na vibaya kwa namna yoyote, huko ni kutii mamlaka. Naomba mfahamu njia ya Mungu kuokoa ni moja, na kazi ya mhubiri itabaki kuwa moja, kuambia watu ili wajikinge na maradhi, waache dhambi, ili waponywe na Mungu hata kama maradhi yameingia, waache dhambi, waombe, wajinyenyekeze kwa Mungu. Mhubiri kazi yake itakuwa ni hiyo tu, lakini mhubiri hawezi kuhubiri njia ya kisayansi ambayo inasema watu wakachanjwe, watu wavae barakoa wakiwa wanaendelea na dhambi watapona. Never, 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 never forever. Never. Hakuna mhubiri kabisa kabisa anayeweza kufanya hicho. Hawa wachumia tumbo hawa, wachumia tumbo hawa wanaogeuzwa na mtazamo na msimamo wa mamlaka inayokuwepo. Mamlaka inayokuwepo ikiamini Mungu anaweza, wanasema Mungu anaweza. Mamlaka inayokuwepo ikisema kwamba sayansi ya waovu ukichanganya na uovu, kuzini mnatakiwa muendelee, mnazini sana, kuiba mnaiba sana, rushwa mnatoa sana, umalaya mnafanya sana, pombe mnakunywa sana, ila kumbuka kuchanja, kumbuka kuchanja. Hawa ndio wahubiri wanaweza kuyasaliti maandiko haya, kuyasaliti maandiko haya. Lakini mhubiri kama Gwajima, nami namwombea Mungu amshike, lakini sio tu namwombea Mungu amshike, kama kumtetea na kusimama pamoja naye itakuwa kosa linalostahili kufungwa, kuuawa, kuteswa, kutekwa. Mimi Gwajima ni timu moja, ni timu moja. Nakumbuka tunacheza mipira, mchezaji mmoja akipigwa, wengi walikuwa wanakwenda pale kumsaidia. Mimi Gwajima anachokifanya, yuko upande wa Mungu na anatetea Mungu. Ndiye mwokozi pekee na msaada pekee. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliokoa, anaokoa, ataokoa. Aliponya, anaponya, ataponya. Alisaidia, anasaidia, atasaidia. Alilinda, analinda, atalinda. Huyo ndiye Mungu ambaye mimi namwabudu, sio kigeugeu. Haya, kuna mahubiri anasema hata tukila vya kufisha, hata tukila vya kufisha havitatudhuru. Sijajua hiyo unasoma kwa maana gani? Umekula vingapi vya kufisha ili utuonyeshe? Umekula vingapi vya kufisha havijakudhuru? Umeenda Kariakoo pale umekunywa sumu ngapi ili watu wajue hauwezi kufa? Yesu mwenyewe aliyesema watakula vya kufisha havitawadhuru, aliwahi kula sumu ngapi visimdhuru? Utakula vya kufisha ni kama vitakujia kwa hila, kama vitakujia kwa namna ambayo hujui, kwa namna ambayo hujui. Yeye mwenyewe anasema katika Luka 4, Luka 4 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Huyu kwa nini hakujitupa? Kwa nini hakujitupa? Wachumia tumbo, unasaliti maneno ya Mungu kwa sababu ya hatari. Ndio maana wengine wanasema si bure tu, inaonekana ni vipande 30 vya fedha. Kama sivyo basi, kama sivyo ongereni. Lakini mnakataa maandiko. Lini Mungu anatumia njia ya uovu kuponya waovu wakiwa wanaendelea na uovu? Lini Mungu? Lini Mungu? Na lini sayansi imekuwa na ubabe hivyo? Sayansi ni kitu ambacho watu wanakifuata kwa kuona faida. Sayansi ya akiwi na hamna kusafiri, hamna kuuza wala kununua. Mungesema kinga, mliojikinga msingelazimisha wengine kwamba watawaambukiza. Si mmekosa jina tu la kusema hicho sio kinga, hiki sio kinga. Kingekuwa kinga, kingekuwa aliyejikinga anakuwa safe. Haya, Gwajima amekosea. Amekosea kusema watu wajikinge kwa kuacha dhambi. Wajikinge kwa kuacha dhambi. Hatakiwi mhubiri sasa hivi aseme kinga nyingine yoyote, aiachie Wizara ya Afya. Hakuna mhubiri wa kusema wanadamu njia ya kujikinga na maradhi yoyote yaliyopo na yatakayokuja ni wanadamu kuacha dhambi na kumwomba Mungu. Gwajima hatakiwi kuongea hayo. Najua pia na wanaoandamana Marekani na Uingereza wote mtawapeleka kamati ya maadili. Najua wote kama Gwajima tafunga wote mtawafunga. Lakini kama mtawafunga walioko Uingereza wanaandamana, hawataki chanjo, hawataki Green Pass, walioko Ufaransa, walioko Israeli, walioko Marekani, kama mtawafunga, basi haya na hiki kinachoendelea kimeandikwa katika Daniel, nami nasoma mpate kuhitimisha. Kimeandikwa katika Daniel sura ya 12, kuanzia Daniel 11, kimeandikwa Daniel 11. Nasoma kwa uvumilivu, ingawa inaweza isiwe rahisi sana kuelewa, lakini maandiko haya yanafanana sana na nyakati tulizonazo sasa. Yanafanana sana, yanafanana sana, yanafanana sana. Katika mstari wa 32 Biblia inasema, Danieli 11:32, Biblia inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Kwa hali bado ni ngumu. Yaani hapa ili uwe salama ni kujipendekeza na kusema kitu ambacho ni kinyume cha imani yako kwa Mungu na Mungu alivyokusaidia. Vinginevyo kusimamia msimamo uliotakiwa kusimama nao, haya mtayashuhudia. Wako watu wataanguka kwa upanga, wako watu watatekwa nyara, wako watu watafungwa, wako watu watauawa. Hiki kipindi kwa sababu ya kutokukiri kinyume cha maamuzi ya ulimwengu, kukataa Mungu sio Mungu. Mungu hawezi kuponya mwanadamu, hawezi kulinda mwanadamu. Hakuna mwanadamu wa kutegemea Mungu.
Wanadamu wote tutegemee mfalme, kwa sababu hii sio sayansi. Huyu ni mfalme. Ngoja nikusomee, utajua hapa kuna mfalme nyuma ya kinachoitwa sayansi. 34, 35 sasa, Daniel 11:35. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia. Atanena maajabu juu ya Mungu wa miungu. Huyu ni mfalme anayesema Mungu hawezi kuponya, Mungu hawezi kukinga, ila mimi. Mimi barakoa, mimi chanjo. Huyu ni Mungu. Mungu ni kitu unachokitegemea kuliko vingine. Hiyo ndio muelewe. Maana neno Mungu ni mamlaka, ni kitu unachokitegemea kuliko vingine, ama ni kitu kinachojipambanua kwamba chenyewe chaweza kukusaidia kuliko vingine. Huyo ndio Mungu. Na atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. 37. Wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yeyote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome na Mungu ambaye baba zake hawakumjua. Atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vitu vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Atawapa kumiliki wengi. Ndio maana unajua kwa sasa kila anayeweza kujipendekeza kwa mfalme aliyepoa, anayeonekana ndiye anayetaka sasa atawale, aseme hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa, wa kutegemewa, anayeweza kuponya, anayeweza kulinda, kila anayeweza kuwa upande huo ana ulaji mzuri, mambo yanamwendea vizuri, mambo yanamwendea vizuri. Danieli 12 sasa niweze kumaliza mstari wa 9 mpaka wa 13 ambapo ndio mwisho wa kitabu cha Danieli. Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengine watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya waye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Hakuna mtu mbaya atakayeelewa ule wakati ukija. Nasema wachungaji wanasema wafuatilie historia zao, ni matapeli, wezi tu, wajanja wajanja, wapigaji kweli, wamejitajirisha sana na kuacha watu kuwa maskini. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, sio mchungaji mwema hupata utajiri kupitia kondoo. Huyo ndo Yesu, ndo mchungaji wa kweli. Akina Paulo anasema sisi tu uchi, tu wahitaji, hatuna chochote. Ni kweli imepasa tule nafaka, tule maziwa ya ng'ombe, lakini hatujaandika hayo kwa ajili yetu. Sisi tu maskini, lakini ninyi ni matajiri. Mchungaji sio mchungaji anayekuwa tajiri, waumini wanakuwa wahitaji, wamejaa madeni huku na kula, kiwaahidi tu haya, naona sasa Bwana anaondoa madeni yako. Dawa ya deni ni kulipa, kopa, Bwana ataondoa. Watu wanakimbia miji kwa sababu ya madeni, lakini lenyewe linaendesha gari nzuri, lina minyumba zaidi ya 18. Lakini mimi ni mtakatifu. Unajua tunavyosema sisi ni Mungu anaongea. Sisi tunayafahamu maandiko, hawatafahamu wabaya wa moyo, hawatafahamu hiki kipindi, bali wenye hekima, wema, watu wema ambao hawajalaghai, hawajatapeli pesa za watu, sio wazinzi, sio walevi, hawajalaghai, ndio watakaofahamu hiki kipindi ni kipindi gani. Hiki ni kipindi, ni kipindi. Na wengine wanasema watanyakuliwa kabla ya kipindi hiki. Mimi nawaongelea watakaopita kwenye kipindi hiki, na wakunyakuliwa wenyewe mpaka sasa hawajanyakuliwa. Ndio maana wanajiingiza wazima wazima mikononi mwa shetani, wanasema ndio tunajitakasa.
Na kila kuteswa, kupigwa, kuuawa kwa mtu ambaye atasimama na Mungu atasema hana hekima. Mwenye hekima, endelea kuishi. Endelea kuishi kwa kuunga mkono waovu, anaweza akapata suluhisho wakiwa wanaendelea na uovu na Mungu akawa anawaponya na uovu wao. Mstari wa 11. Danieli 12:11. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. 13, 12, mstari wa 12. Heri angojaye na kuzifikiria siku hizo 1200, 1335. Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe nawe utasimama katika kula yako mwisho wa siku hizo, mwisho wa siku hizo, mwisho wa siku hizo. Heri angojaye na kuzifikiria siku hizo 1300. Sasa hapa sio elfu tu na 290, hapa ni 1330. Hizo ndizo baada hizo pana unyakuo. Heri angojaye, heri atakayestahimili, heri atakayestahimili siku hizo. Namaliza kwa kukwambia, kama ni ubunge wa Gwajima chukueni, kama ni kadi ya CCM chukueni, wito wake mwachieni. Mimi ni MBARIKIWA, niko upande wa yeyote aliye upande wa Mungu. Kama itawapendeza nichukuliwe hatua kwanza mimi kwa sababu ya kuunga mkono utumishi wa Gwajima, niko Mbeya na wakati wowote na iwe vyovyote. Lakini hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.
Nimeamua kumfuata Yesu. Ni maneno ya mwisho aliyotamka gwiji mmoja aliyeishi miaka 150 iliyopita huko Garhwa Assam nchini India, akiwa mbele ya chifu, yeye, mke wake pamoja na watoto wake wawili ambao nao walikuwa wameokoka na kushika wokovu sawasawa. Wakiwa mbele ya chifu wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu hawataki kuikana imani waliokuwa nayo. Ndipo kijana akiwa amejaa maamuzi magumu, ndipo alipoanza kutamka maneno haya: nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sintarudi nyuma, sintarudi, sintarudi nyuma, sintarudi. Ndipo yule chifu akiwa amejaa hasira nyingi kwa kusikia maneno hayo, akaamuru watoto wake wawili wapigwe mishale, na wakapigwa mishale wakafa pale pale. Kisha chifu anamgeukia kijana, anamwambia, bado hautaki kumwacha huyo Yesu wako? Tazama watoto wako wawili wameshalala chini, muda si mrefu mke wako naye pia atawafuata. Ndipo kijana alipotamka maneno haya tena: msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sintarudi nyuma, sintarudi, mie sintarudi nyuma, sintarudi. Chifu akiwa amejaa ghadhabu tena akaamuru mke wake naye pia auawe, naye akauawa pale.
Alafu akamgeukia kijana, je, bado utashikamana na msimamo wako ule ule? Hautotaka kumwacha huyo Yesu wako? Tazama, mke wako ameshauawa na hakuna mtu yoyote aliye nyuma yako wa kufuatana na wewe. Nakupa nafasi moja zaidi ya kuikataa imani yako ili uweze kuishi. Lakini kijana akiwa katika sura ya utayari wa kifo akatamka maneno mengine tena ya mwisho yakisema, ngawa kuna wa kufuatana na mimi nitafuata Yesu. Ngawa kuna wa kufuatana nami bado nitafuata Yesu. Ngawa kuna wa kufuatana nami nitafuata Yesu, sitarudi.